Wa nani?
Mtoto wake na mtoto.
Kwa hivyo kuna Mungu na nani? Kwa hivyo mtoto si nani?
Mtoto ni Mungu, mtoto wa nyoka ni nyoka, ni nyoka.
Mpe huyo. Mtoto wa nyoka ni nani? Asante sana, asante. Kwanza kabisa mimi yaani jambo bwana kwamba limekuwa rahisi, mimi napenda kwenda polepole, wewe piga kelele tu. Umetoandikwa katika Yohana 3:16 inayosema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tukapata kwanza kuna Mungu kisha kuna mwana. Sasa ili kwanza tumepata kwamba kumbe huyu mwana si Mungu. Unaona, kuna Mungu na kuna mwana. Kama ndio hivyo, Mungu angesema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa Mungu mwenzake, lakini andiko limesema mwana kama unavyosema. Tutaifanyia operation hiyo mwana kwanza. Kwa hiyo tumepata ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Mpe twende katika mwana. Mpe.
Nimpe mic.
Mpe mic. Mungu very good.
Alimtoa mtoto wake, hakumtoa mtoto wa jirani. Kwa hivyo utakubaliana nami, Mungu ana mtoto kulingana na andiko, Mungu ana mtoto.
Asante. Twende pole pole kwanza. Nakuja sasa. Sasa pastor, unapozungumza pastor.
John 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Tulia basi. Pastor.
Kwa hivyo kama uamini ni mwana wa Mungu, umepotea njia.
Pastor, mimi nakuja. Unajua unapozungumza na mimi nikizungumza, watu wanaokuja kusikiza wataona tunabishana.
Haya.
Na ndio mimi sipendi, unaona ukizungumza mimi napenda kunyamaza.
Asikubishana
Na mimi ningependa nikizungumza na wewe unyamaze. Sawa sawa.
Haya, swali langu kwako kabla uongee.
Tulia.
Mwana ni nani?
Mwana, mpe huyo. Tuangalie. Baba, sasa tuangalie, je, mwana huyu ni nani?
Naam, ndio, ndio maana yake
Maandiko yanavyosema, sio baba eh? Nenda katika Matendo 7:55.
7:55 Matendo ya Mitume,
Yaani usipate haraka, mimi sipendi kupiga kelele. Wewe kuachia kupiga kelele, mimi nifundishe.
yaani halo, 7:55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe mchungaji, ubarikiwe. Mchungaji, hapa tunapatiwa habari za wapi?
Yes. Wa mbinguni.
Mbinguni. Kule mbinguni Mungu amesimama, Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, sawa? Na Yesu amesimama katika mkono wa nini?
Wa kuume,
Ambaye kwamba huyu Yesu umemuita nani?
mwana wa Mungu.
Mpe amalize na kujibu.
Ya.
Teremka.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu mbinguni tunapozungumza sasa hivi ni nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu ni nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Na kujibu mwalimu, Yesu akiitwa mwana wa Adamu alikuwa hapa chini duniani, alizaliwa na Mariamu.
Ajibu. Hayupo.
Mariamu ni mwanadamu. Twende polepole.
Nakuja.
Haya, twende polepole.
Endelea.
Unajua hapo ndo mnachanganyaga watu, mnajaribu kuconvince watu ati mtu asimame na hii andiko, lakini we unasahau Yesu akikuja hapa duniani alizaliwa na mwanamke bila mwanaume wa kidunia, bila shughuli ya kitanda ama gondoro.
Enda. Ndio. Hapo mimi nakubali.
Akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo baba yake.
Very good. Asante. Tulia mchungaji.
Baba ya Yesu ni Mungu, sio Yusufu.
Tulia mchungaji. Tulia basi. Kwa mpole, kwa mpole. Pasta.
Yes.
Tunazungumza maneno ya kwamba Yesu yuko wapi? Very good.
Mbinguni hamna shida.
Subiri, ngoja kidogo. Hatuzungumzi.
Alifufuka akaenda mbinguni.
Subiri. Ngoja kidogo.
No problem.
Pasta. Tunazungumza mambo ya wapi?
Ya mbinguni,
Sio ya wapi?
sio hapa. Kwa nini?
Na Yesu yuko wapi?
Kwanza wacha kabla tuzungumze mwalimu.
Tulia sasa pasta, tulia nikufanyia operation.
Haya, hata mimi nataka nikufanyie operation.
Nasema hivi, tulia kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, subiri.
Operation yangu ni hii.
Sasa tuzungumze hivyo.
Sawa.
Nisikize, umetoa andiko ngoja, ngoja nisikize.
Mwalimu, ninakusikiza hata wewe nisikize.
Sikize kidogo.
Nisikize kwanza.
Tulia, tulia kidogo, tulia.
Yesu alizaliwa na nani?
Yesu, Mariamu.
Halafu Mariamu ni nani?
Mariamu ni mtu.
Ni mwanadamu. Sema ni mwanadamu.
Ni mwanadamu.
Ni mwanadamu ama si mwanadamu?
Ni mwanadamu.
Sasa andiko la haya Matendo ya Mitume, tukirudi hapo, wakisema mwana wa Adamu ni mwana wa Mariamu.
Ndio. Ndio. Oh, very good.
Haya, ngoja kwanza, no problem.
Kumbe Yesu, subiri, ngoja.
Unaruka mbele ya ndarama mwalimu, kwa nini? Wewe ni mwalimu wa dini, lakini saa zingine unakuwa msikilizaji.
Sawa sawa.
Ndakupa nafasi.
Wewe umeongea 24/7.
Chukua mic msomaji kwanza. Mpe mic msomaji.
Haya, nasikia tena ule amekupea ukarabati na kamera, amekuongelesha kwa masikio.
Nakuja. Nakuja. Mpe mic, mpe mic mchungaji. Jambo la kwanza, unajua mimi nishakuzoea. Na kawaida wachungaji huwa wanapiga kelele sana, lakini hoja hawana. Ni subiri sasa, utapewa mic. Sasa ukiongea huko na mimi nikiongea kidogo hakuna heshima. Naomba kidogo tuwe na desturi. Nakupa mic. Unaona, haujanyimwa kipaza sauti unapiga kelele. Ndio unasema naruka mbele ya drama. Sasa nikiruka mbele ya drama itakuwa hatari. Nimekupa aya, Yesu yuko mbinguni sio duniani. Wewe umeniambia Yesu hapa duniani aliitwa mwana wa Adam kwa maana alizaliwa na Mariamu. Sasa mimi sijakupa andiko la hapa duniani. Nakupa andiko Yesu yuko mbinguni. Rudia tena 7:55, Yesu yuko mbinguni.
Haya, inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. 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 Maliza. Ndio. Nani? Mwana wa Adam amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Andiko hilo ambalo kwamba nimelitoa mchungaji si la duniani, ni la mbinguni. Na wewe ulisema ya kwamba Yesu alipokuwa mbinguni ni mwana wa Mungu, alipokuwa duniani ni mwana wa Adam. Sasa nimekupa andiko mbinguni kule Yesu ni mwana wa Adam. Sasa fanya hivi, kwa maana kelele nyingi nishazoea, ngonjera za mapasta. Mimi nipe andiko Yesu yuko mbinguni ni mwana wa Mungu. Mpe mic. Shika mic vizuri tu.
Mwalimu, kabla tujaingia kwa maandiko, najua mnaulizaga maandiko mengi sana.
Nimeuliza moja tu.
Andiko moja nilikupa na ambayo mimi nasimama nayo, Yohana 3 mstari wa 16.
Ndio. Ndio.
Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Mwana yupi? Soma andiko. Mpe asome andiko. Rudia akisema Yesu leo unanibatiza. Rudia andiko Mawembe.
Sikiza my friend,
Mawembe chukua mic. Soma maandiko.
haina shida, hata mimi naweza soma, hata mimi naweza soma.
Wacha asome. Asome, mpe asome. Mpe asome mwenyewe. Mawembe asome mwenyewe ama tumpe bonus.
Wapi?
Mpe.
Ngoja, anauliza kwani Mungu ana mtoto mwingine alimtoa kando na Yesu?
Iko tutakupa, teremka.
Amesahau. Akija hivyo hata mimi mtoto wa Mungu labda ni mimi.
Ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Mpe huyo. Andiko limetaja Yesu.
Mwana wa Mungu,
Haijataja nani?
mwana wa Mungu, haijaweka jina,
Ndio nakuuliza, subiri. Imetaja Yesu?
haijaweka jina.
Very good. Kwa hivyo mbona unasema Yesu, si unatudanganya?
Haya, nitakupa andiko ingine.
Oh, wengine aleta.
Twende kitabu cha Danieli, mahali mfalme Nebukadneza alitupa watu wa Mungu katika tanuru la moto umewaka mara 7, akasema namuona mtu kama mwana wa Mungu.
Kumbe ala. Mimi sina tatizo hilo. Mimi nimekuuliza hivi, 3:16 Yohana amesema kwa maana jinsi hii.
Mungu alimtoa mwanae wa pekee, na huyo mwenye alimtoa tunamjua ni Yesu, sio mwingine, ni Yesu.
Huyo mwana ni nani? Sasa sio Yesu. Mpe huyo nikupe huyo ni nani kwanza? Mpe huyo nikupe huyo ni nani? Yeremia 31:9.
Huyu kwa kuwa hawajataja mimi naona ni mimi.
Ngoja, kwa kuwa hajataja, kwenda kama ni Mawembe.
Ni mimi. Ni mimi.
Teremka.
Maana hawajataja Yesu, wewe mbona unalazimisha iwe Yesu?
Kumbe sio Yesu, si mwana wa Mungu. Teremka.
Yeremia ngapi?
31:9.
31:9, kitabu cha Yeremia.
Wacha nikupe huyo aliyetolewa pekee kwanza, alafu nivunje hoja sasa.
Inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli.
Ndiyo. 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 Mpe. Mungu anasema yeye ni baba wa nani?
Waisraeli hapo hajataja mwana, mwana hakuna hapo, jina mwana iko hapo.
Mpe. Mpe maiki, mpe maiki. Anamaliza,
Hapo ni stori za kulia sijui nini.
mpe maiki. Mpe malize. Wasiwasi wa nini?
Ndio hii. Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Maliza. Na Efraimu. Mpe. Efraimu ni mzaliwa wa nani?
Wa kwanza Wanani akisema ni wanani?
Wa nani? Hauna habari.
Ibrahimu ni wanani?
Mpe huyo.
Ibrahimu ana baba yake na mama yake, kuna mahali ametoka.
Mpe huyo. Mpe huyo. Sasa pasta, kwanza kabisa haya maneno Mungu ndiye anasema.
Ibrahimu kuna mahali ametoka.
Na ukizidi sana nakupa nyingine 2:7 kitabu cha Zaburi.
Nipe.
2:7 Zaburi.
Ndiyo.
Wao wanalazimisha Yesu awe mtoto wa Mungu.
Yesu si mtoto wa Yesu hakuna mahala Yesu mtoto wa Mungu.
Hatari sana.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Teremka baba.
2:7 kitabu cha Zaburi. Acha tu tufungue tuthibitishe tupo penyewe.
Alafu kama Njoroge pia kama yupo meza iko pale, natumai itakuwa swali la mwisho kwa pasta tuweze kupisha maswali mengine.
2:7
Teremka.
inasema, nitaihubiri amri.
Ndiyo. Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mpe. Mungu anamwambiaje Daudi?
Mwalimu, tafadhali wacha kuquote Biblia opposite. Wacha kushika mstari wa Biblia unaweka vitu zako hapa. Kwa hii mstari wa Zaburi Ibrahimu hajatajwa hapo.
Si Ibrahimu, huyu Daudi.
Ngoja, ngoja, wewe mwenyewe umenitolea Yeremia, ukaanza kuniambia stori za kulia, sijui stori za nini. Ile msimamo wetu mimi na wewe, tofauti yetu, nikakusomea Yohana 3 mstari wa 16 ambayo inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa wewe unaamini Ibrahimu ama unaamini Yesu?
Mpe huyo. Mchungaji, mimi nilikuwa najaribu kukuelimisha, kukuonesha kwamba katika Yohana 16 haikutaja ni nani, lakini katika maandiko ya Biblia sio Qur'ani, Mungu ana watoto wengi na Ibrahimu ni mzaliwa wake wa kwanza katika Biblia. Kwa hivyo ukiniambia kwamba ni Yesu katika 3:16, subiri, ukiniambia ni 3:16 ni Yesu na alikataa kwa maana andiko hilo likutaja Yesu. Sasa hivi nakuelimisha kama wewe kweli unamwamini Yesu, mpe mic. Unaamini Yesu anarudi? Mpe mic.
Ndio, na wewe unaamini?
Mpe huyo.
Wewe unaamini Yesu anarudi?
Naamini. Kwanza Qur'ani imesemaje bana? Baba huyo bwana haelewi.
Naam, ndio mtihani.
Qur'ani imesema Yesu ni dalili ya kiyama, kuwa Yesu anarudi, yani kiyama kinatokea. Kwa hivyo usikifanyie shaka bana. Unaona? Kwa hivyo mimi nimekuuliza Yesu anarudi, ukasema Yesu anarudi. Sasa Biblia inasemaje kuhusu Yesu kurudi kwake?
Naam.
24 25 Mathayo.
24, 25 Mathayo mtoza ushuru.
Mathayo. Ndio.
24 ndipo penyewe aya yake ya 25, 24, 25 baba inasema,
Ndio. Inasemaje?
tazama nimekwisha kuwaonya mbele, basi wakiwaambia Yesu yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki.
Ndio. Msifanyaje? Ndio. Kwa nini?
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Nani? Mpe. Mchungaji, hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani?
Yes. Adam,
Mwana wa Adam ni nani?
Yesu,
Kumbe Waislamu wanasubiri mwana wa nani?
Adam.
Sio wa nani?
Hiyo ni wewe unajua. Mimi siwezi sema ile kitu nataka ikufeve.
Andiko imesema
Mimi siwezi lalia pande yako. Mimi nalalia kwa maandiko.
mpe huyo.
Usiniingize box. Usiniingize box. Mimi siwezi silimu.
Nani?
Mimi siwezi silimu.
Inna lillahi.
Ila lilahi mimi siwezi.
Wewe subiri, wewe subiri.
Aya, mwalimu kidogo.
Ngoja kidogo, nasema hivi. Nasema hivi.
Ninataka kwenda.
Nasema hivi.
Ngoja, usiponisikiza nitaamka.
Sasa nikusikize.
Nisikize kabla uchukue microphone.
Nakusikiza. Haya.
Mwalimu, umeamini Yesu anarudi, si ndio?
Nakusikiza. Tunaamini.
Wewe unaamini na mimi naamini Yesu. Mimi najua mpaka Waislamu wanajua Yesu ndiye jiwe la pembeni. Yesu ndio final, na yeye ndio mkubwa kuliko Muhammad.
Nani?
Yesu Kristo.
Hebu subiri kidogo kabla hujaendelea sana hapo. Nakuuliza hivi, ngoja kidogo hapo hapo.
Yesu, ngoja.
Simama hapo hapo nakuuliza kitu.
Unajua nini?
Nakuuliza hapo hapo kitu. Nauliza hivi mchungaji. Mchungaji, PC na rais nani mkubwa?
Ni rais.
Mpe huyo. Chukua mic. 15:24 Mathayo.
Akajibu akawaambia, sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Walio. Ehe. Yesu anasema yeye Mike mali yako kwanza Mawembe.
Naam.
Yesu anasema yeye ametumwa kwa watu gani?
Waisraeli.
Hebu Muhammad alitumwa wapi? 758 Qur'ani. Alafu mpe sasa. 758 Qur'ani.
758 Qur'an.
Yaani umetoka kwenye mada sasa nikupeleke vile unavyotaka. Alafu naomba mchungaji mwenzake pia apewe kiti. Mchungaji mwenzake pia apewe kiti.
Yupo mwenzake?
Yuko mwenzake hapo.
Halo, 758.
Mchungaji karibu.
Inasema
Sisi tumefunga lakini unakula, lakini hakuna shida. Wewe tunakupatia ruhusa kula tu, vitumbua, maamri yote kwa hapa. Keti hapo. Ndio.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Eh. Hebu mpe mchungaji. Mchungaji, Muhammad anasema yeye ni mtume kwa watu Wewe ni mtu?
Wote. Yeah?
Wewe ni mtu?
Nani?
Wewe.
Mwalimu, mimi ni mtu.
Kumbe Muhammad ni mtume kwako pia, sio eh?
Hapana, si mtume kwangu.
Yesu anasema yeye ni mtume kwa watu gani?
Wacha nikwambie mwalimu. Mwalimu, unajua kuna tofauti ya kusema Muhammad ni mtume kwa watu wote, na mimi nimekuambia Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni mkubwa kuliko mtume Muhammad, maana yeye ndiye atakuja kuhukumu dunia.
Nakusikia. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Nasema hivi. Mpe maiki Mawembe. Kaa chini. Kiti imekuwa moto. Kaa chini mchungaji.
Haya, sawa, ninataka haya.
Mpe maiki huyo kwanza.
Mwalimu, hii mic haikai hata kwa mdomo. Siwache nimalize maneno.
Kaa chini basi.
Kwa nini unanyang'anya microphone? Kila saa mpe mic, kila saa mpe mic.
Haya.
Sasa utapataje point? Ama aje brother?
Leta point. Leta point.
Saa yote lete mapeana mic. Hiyo ndio mnashinda.
Haya.
Nakwambia hivi.
Ehe.
Ile maneno unasoma hapa, mimi sijakuuliza Muhammad ni nani.
Ndio. Ehe.
Unasikia?
Ndio.
Sijakuuliza what about Muhammad. I'm telling you, nimekuambia aje Yesu ni mkubwa kuliko Muhammad.
Ndio. Ndio nimekuuliza swali.
Na nyinyi mnajua hata Muhammad mwenyewe amesema kila goti litapigwa mbele ya Isa, Nabii Isa ambaye ni Yesu Kristo.
Si watu wote, mpe huyo. Mpe mic basi atuulize. Maembe, nimetoa andiko ya kwamba 15:24 Mathayo, rudia sikie tena.
Naam. Huyu mchungaji muongo sana huyu.
Ehe.
Ndio maana kweli kasema hawezi silimu.
Ehe. Alafu
Anasema kila goti litapigwa mbele ya Yesu. Yesu ni mkubwa kwa Yesu ameondoka akiwa miaka 33, kijana mdogo sana.
ati Muhammad amesema, Muhammad amesema wapi andiko?
Ndio namshangaa huyu.
Soma andiko la mwisho, karibishe mwingine hapo.
Yesu mwenyewe mimi nimemshinda na miaka, nimemshinda na wake, nimemshinda na watoto. We vipi?
Haya, teremka.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kumbe Yesu katumwa wapi?
Israeli peke yake,
Na Muhammad katumwa wapi?
ulimwengu mzima
Sasa kati ya, ndio nimeuliza, kati ya chifu na dio nani mkubwa?
ndio
Unaona bana eh? Sasa tumepata kwamba Muhammad ni mkubwa kwa maana ametumwa kwa watu, lakini Yesu ametumwa wapi?
wote, kijiji kidogo cha Israeli.
Sasa mchungaji naona akitoka kwa meza akirudi, akitoka kwa meza akirudi. Sasa hebu kwanza kabisa baba, Yeremia 56.
Naam.
Yeremia 56.
Yeremia 56.
Pastor, mbona unaamka ukitoka ukirudi?
Unasoma soma maandiko unatuchanganya na neno.
Wewe tulia sasa.
Tunasoma hii, tumelipiwa karo, tunajua kusoma, ndio maana tunasoma mchungaji.
Teremka.
56 Yeremia.
Acha nimpe ehe.
Haya, tunapeana dozi kidogo tu kwa mbali. 56 Yeremia inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndiyo. Ehe. Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea. Maliza.
wachungaji wao
Wachungaji wao kama Michael.
wamewapoteza.
Kumbe wanaopoteza kondoo wa Mungu kina nani?
Wachungaji
Ambaye mchungaji mmoja yuko kwa meza hapo ni nani?
Michael.
Kwa hivyo Michael haja kupoteza kondoo. Yesu katumwa kwa Waisraeli, Muhammad katumwa kwa watu wote, na wanaongoza watu kufikia uzima wa milele kina nani? Nehemia 12:40.
Nehemia. Haya, Nehemia 12:40. Sikiza vizuri mchungaji, pata hizi habari kwa kina kabisa.
Kama kuna mwingine ana swali anakaribishwa hapo kwenye meza.
12:40 inasema,
Ndiyo.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu. Na mimi Nehemia na nusu ya mashehe pamoja nami.
Na mimi Nehemia. Ala, kumbe wanaopatikana katika nyumba ya Mungu watu ambao kwamba hawapotezi watu wanaitwa kina nani?
Mashehe.
Mashehe kwenye kitabu gani hiyo?
Hii ni Biblia.
Biblia inasema kumbe wanaongoza watu katika nyumba ya Mungu wanaitwa kina nani?
Mashehe.
Na wanaopoteza watu makanisani wanaitwa kina nani?
Wachungaji.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu wangapi tuko hapa?